Jesus. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Haya, makofi mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Atawale milele,
Yesu ni mwema kila wakati. Amen. Jipigie makofi wewe. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo, amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema kwetu, ametupa uhai bure. Amekuwa mwaminifu kwetu, ametupa uhai bure, uzima bure. Tunaweza tembea, tunaweza kula, tunaweza fanya chochote. Kwa hivyo tuna sababu ya kushukuru Mungu asubuhi ya leo, maana kuna wengine asubuhi masaa kama haya hawawezi kuamuka. Haleluya. Wengine wanashikwa tu mkono ndio waamuke. Wengine masaa kama hii ambayo nimesimama ninazungumza, anakata roho. Amen. Mwingine anapata ajali masaa kama hii. Haleluya. Wewe na mimi ni nani asubuhi ya leo tukapate uhai, tukaweze kupata kuongea mbele za Mungu? Ni kwa sababu ya upendo ya Mungu ambaye ametupenda nayo, ndiposa asubuhi ya leo tunapatikana mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hivyo piga tu makofi kwa sababu ya huyo Mungu ambaye amekuwa mwaminifu kwetu. Ongeza makofi kwa Yesu. Tukingoja mwalimu wetu asubuhi ya leo. Ongeza tu makofi kwa Yesu, maana Yesu wetu ni mwaminifu. Ongeza makofi kwa mwalimu wetu anapokuja asubuhi hii. Ongeza makofi tena kwake.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni asubuhi njema, nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana amekuwa mwema kwangu, amekuwa mwema kwa familia yangu. Si kwa sababu tunajiweza, si kwa sababu tuko wazuri, imekarimu tu neema zake ndiposa tuko jinsi tulivyo. Kwa hivyo Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu ni kwa sababu yako pia kupatikana mahali hapa. Si kawaida. Kuna wenye amekata roho saizi, kuna mwenye wana fix oxygen saizi maana ameshindwa kupumua. Kuna mwenye amepata accident saizi vile wamesema. Lakini wewe na mimi neema imetutosha, tuko mahali hapa, tuko wazima, tuna kila sababu ya kumshukuru. Wakisema mshangilie, shangilie, ni kana kwamba hautawahi shangilia tena. Bwana asifiwe. Si urembo wako umekuweka hapa, si kisomo chako, si mali yako, ni neema tu imekubeba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo nina kila sababu ya kuendelea kumshukuru, na kabla tuendelee, ninashukuru mama, ninashukuru baba wa haya madhabahu kunipa nafasi ya kipekee siku ya leo nikasimame katika haya madhabahu. Si kawaida, ni neema tu imetosha. Kwa hivyo ninaomba kwamba mahali walipo wakaweze kubarikiwa. Mungu wa amani akaendelee kuwainua zaidi, na Mungu wa amani akawaweke vyema, ni kwa sababu yetu. Bwana asifiwe. Leo tunaenda kujifunza nami kuhusu ndoa. Na ndoa is a very wide topic, lakini kuna vile tutakatakata na tusemezane pamoja, tuone ni wapi yafaa turekebishe, ni wapi yafaa tubadilishe ili ndoa ikasimame. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kila mara kwamba wakati ndoa imesimama, kanisa limesimama. Na wakati ndoa iko na changamoto, hata kanisa liko na changamoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sijui kama tunaelewana. Kama ndoa ikisimama, si kanisa litasimama? Na kama ndoa iko na changamoto, kwa kanisa kuna amani kweli? Hakuna watu wataomba, Kuna watu watakuja ushirika, maana kuna mtu mahali amekwazika na hana nguvu hata ya kuomba, na kanisa linarudi chini. Lakini nataka tusemezane nami siku ya leo jinsi ya kutunza ndoa, jinsi ya kusonga karibu na mwenzako ili kanisa likasimame na amani ikapatikane katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutajifunza nami vitu vichache tu ama ni vidogo vidogo ambavyo vimefanya mwenzako ama wewe umesongea karibu na yeye ama umesonga mbali na yeye. Si ndoa ni darasa, na pasipo kufunzwa kuna vitu utafanya itamsukuma mwenzako mbali, itamleta karibu, ama mtakaa ni kana kwamba mnaishi kwa hiyo nyumba kama ndugu na dada. Ninadanganya kweli? Kwa hivyo point number 1 ambayo nimenakili mahali hapa kwa wale wataandika, ni vitu vidogo tu but ukiitilia maanani itakusaidia mahali. Point number 1 ni wakati mume ama mke anaelekea kwa kitanda na uko katikati ya shughuli fulani, utafanyaje? Bwana asifiwe. Utaacha hiyo shughuli muambatane, ama kwa vile yeye amechoka na we bado uko na shughuli, utaendelea na hiyo shughuli zako? Tusemezane, wenye watajibu wajibu, wenye wataona tuendelee tutaendelea, sababu kila mara mwalimu wa neno akisimama ni kusemezana, na wakati tunasemezana tunapata kuelewa zaidi. So ninaomba, nani atanijibu? Utaacha shughuli muambatane ama wewe utaendelea tu na shughuli zako? Na hiyo shughuli sometimes jioni kuna mwenye ana watch game, kuna mwenye anafundisha watoto homework, kuna mwenye ako kwa laptop anafanya shughuli. So utawacha ama utaendelea? Utawacha zaidi ya huko katikati. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwangu mimi naona utawacha, na nitakupa sababu ni kwa sababu gani utawacha na muambatane wote. Sababu ya kwanza ni mapatano ya wote baada ya uchovu wa siku nzima. Ni kitu mzuri ama muhimu sana kuonyesha kwamba nyinyi ni kitu kimoja, na hiyo ni mapatano ya kwanza na ni ya muhimu sana. Wacha tuone ni kwa sababu gani ni ya muhimu. Sababu ya kwanza ni wakati wa kufanya maombi pamoja kabla kulala kama familia. Bwana asifiwe. Sababu mmoja akitangulia na mwingine abaki na shughuli zake, sidhani kama mtafanya maombi ya pamoja. Na mara mingi maombi ya pamoja ina nguvu, inafanya kazi, itasaidia kusimamisha hiyo ndoa. Bwana asifiwe. Sababu ya pili ni wakati mwafaka wa kutoa program vile siku imekuwa, na pia mtatoa program ya siku ambayo inafuata. Bwana asifiwe. Ni wakati mwafaka wa kutoa program. At least kama kuna wafanyabiashara, kama kuna wafanyikazi wa serikali, kuna changamoto ambazo mtu hupitia siku inapoanza mpaka siku inapoisha, na hakuna mtu mwingine utaeleza zaidi ya mwenzako. Bwana asifiwe. Wakati mtapatana wote pamoja, huo ndio wakati mwafaka utamwambia biashara yangu leo haijaenda vizuri, kazi yangu leo nimekuwa na changamoto, kazi yangu leo haijaniendea vizuri. Mtasemezana kwa pamoja, mtasemezana kwa upendo na mtapata suluhisho. Bwana asifiwe. Wengi tumefanya biashara, lakini kila mmoja anaamka asubuhi anashika barabara lake, jioni tunapatana Pasipo kujua hii biashara inaleta maendeleo ama hii biashara inaendelea kuporomoka kila siku. Baada ya muda fulani biashara imeanguka. Bwana asifiwe. Changamoto ni kwamba mliwahi semezana, mliwahi tafuta maarifa kwamba hii biashara leo yafaa tubadilishe hii namna, tuende kwa hii namna ingine. Leo inafaa tubadilishe vile tunaongea na customer. Leo inafaa tubadilishe package ya hii biashara. Lakini wewe unanyamaza tu ama mwenzako ananyamaza tu in the name of nimechoka. Baadaye mambo ikiharibika, mnaanza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe. Lakini tunaposemezana tuna suluhisho. Bwana asifiwe. Si tunaposemezana kuna suluhisho. Sababu ya tatu ni wakati wa kusemezana nini kinaendelea kati yenu. Si kila mtu ana upungufu wake. Hakuna mtu ambaye amezaliwa amekamilika. Na ndoa ni ya watu wawili ambao wamekutana, ambao akili bado haijakomaa, lakini wameanza maisha. Kila mtu amelelewa utofauti. Mwingine amelelewa na mama na baba, mwingine amelelewa na mama peke yake. Ni wakati wa kusemezana kwamba mimi najua niko na upungufu fulani, lakini naomba kwa upungufu wangu nielewe vile nipo na tusukume maisha. Leo nilikosea mahali fulani, naomba msamaha. Bwana asifiwe. Lakini pasipo kuongea, pasipo kusemezana, mtajua ni nini haswa inawasumbua? Hautajua. Lakini katika ile hali ya kusemezana utajua ni nini iko inaendelea na utajua namna ya kusuluhisha. Maana mara mingi tumebeba makosa, tumebeba lawama, na hakuna mtu ambaye ako tayari kurekebisha ama kusikia kutoka kwa mwenzake. Lakini huo ndio wakati mko katika chumba chenu cha kulala, hakuna kelele, hakuna watoto mahali pale, ni nyinyi wawili. Kuongea itakuwa shida kweli? Ama kama kuna shida, mtafika mahali pale tena kila mtu amefunga mdomo, hakuna mwenye anataka kuongelesha mwingine. Si wengi wanafanya hivyo, lakini wengi wamebeba grudge, wengi wamekasirika, wengi wameweka rekodi ya makosa mpaka akiona tu kufungua kinywa asemezane na mwenzake anaona ugumu kabisa. Na hiyo sio kujenga ndoa, hiyo sio kusimamisha ndoa. Maana huwezi nidanganya katika ile hali ya kubeba mwenzako, mbingu itafunguka uombe maombi na isikike. Bwana asifiwe. Hata kama utakuja mahali hapa na nyuma umeacha shida, hakuna breakthrough utatoka nayo. Lazima utengeneze maneno, na mara mingi wa kutengeneza maneno na kuvunjika ni mwanamke. Bwana asifiwe. Haitakukosti chochote wewe kuvunjika, kuomba msamaha na kuanza kusemezana. Wacha kusema mimi nikikasirika nimekasirika. Mimi kama sitaki kuongea, sitaki kuongea. Mimi kama nimefura, hivyo tu ndio nimefura. Haujatosha kuingia katika hiyo ndoa. Haujakamilika bado. Bado unastahili kusoma. Maana wakati unakasirika, shetani anakuja na mbinu zake zote. Atakupatia masomo yenye unastahili kujua na yenye haustahili kujua. At the end of it all, utapata kitu ambayo ungefungua tu mdomo useme naomba msamaha, utaweza nisikiza. Imeleta shida kubwa. Next utakuwa umetoka umeenda kutafuta usaidizi mahali pengine, na wewe ndio ulikuwa chanzo. Bwana asifiwe. Si mara mingi tumetafuta suluhisho, lakini ukiangalia kiini kabisa, nani alikuwa chanzo? Ni nyinyi wawili. Kuna mahali tutasemezana, Mtu wa tatu katika ndoa ni nani, na huyu mtu wa tatu ana umuhimu gani katika hiyo ndoa? Bwana asifiwe. Sababu nyingine, it is a natural time to mate. Nitaongea kwa kimafumbo sababu tuko na watoto, kuna wengine si wanandoa hapo, but hizi shughuli zinafanyika vizuri kama mmepatana wote katika chumba cha ndani. Hatutakuwa na kung'ang'ana, hatutakuwa na kuvutana. Na mara mingi hii ndio wakati mwafaka tunajenga upendo. Upendo haikuji tu bure, upendo inajengwa. Na usipotafuta mbinu za kujenga, wewe ndio unamaliza hiyo ndoa yako. Na mara mingi ndoa imepatikana na shida sababu ndugu alitangulia, dada alikuwa bado kaosha vyombo, dada alikuwa bado katengeneza watoto, kisha baadaye akifika humo ndani, excuse ya kwanza ni nimechoka. Si ni ukweli? Nimechoka. Siku ya kwanza nimechoka, wiki ya kwanza nimechoka. Kwa akili za huyu mtu ni nini utakuwa unapanda ndani mwake? Ni nini utakuwa unapanda ndani mwake? Utakuwa unampa nafasi ya kuanza kuwa na plan B. Bwana asifiwe. Na wewe ndio chanzo ya yeye kuwa na plan B. Nikisema plan B mnanielewa, sababu sisi wote ni wakubwa. Si tunaelewana? Wakati plan B ameingia katika hii ndoa, kutakuwa na amani? Plan B wao wanakuja kuharibu na kumaliza kabisa. Hawatakuachia hata nafasi. Sababu hawatakuachia nafasi, huu mtu ataenda na upungufu ambao uko katika hiyo chumba. Na wakati anamueleza upungufu wako, plan B anateka advantage ya hiyo upungufu. Sijui kama tunaelewana. Plan B anateka advantage. Anajua wewe kila mara umechoka, yeye hatachoka. Plan B atajua kwamba wewe hata wakikwambia msemezane ama muambatane wote pamoja, wewe utatoa excuse, yeye hatatoa excuse. Si kuna kitu amepata mahali pale, na anatumia hiyo upungufu wako kujijenga zaidi. Mambo ikishaharibika, simu zitaanza kutembea across. Kwangu hakuna amani, kwangu siku hizi baba nani amebadilika, hana muda wangu. Bwana asifiwe. Siku hizi hata nikisema tuongee, hatupatani hata katika maongezi. Umesahau kwamba wewe ndio chanzo ya kuleta shida katika hiyo chumba. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe ndio umeleta hiyo shida, na ni wewe mwenyewe bado utavunjika urudi chini kutengeneza hiyo ndoa. Na nimekuambia utaitengeneza kuhakikisha kwamba wakati shughuli zinafanyika na ni masaa ya kwenda kulala, mpatane wote katika chumba cha kulala. Sijui kama tunaelewana. Ni wangapi wanapatana wote at the same time katika chumba cha kulala? Ni mara mingi wangapi wako na shughuli mingi? Ninajipanga vile siku ya kesho itakuwa. Mchana ulikuwa wapi kujipanga? Nina plani vile watoto wataamuka. Utaamuka mapema, si ni sawa sawa? Ukishaamka mapema utaplani kila kitu bila pingamizi, na huku ndani utakuwa umetengeneza maneno. Hatutakuwa na sababu ya kuanza kutafuta makosa. Hatutakuwa na sababu ya plan B kupatikana mahali popote. Si ni sawa sawa? Na ukiangalia ndoa za kitambo na ndoa za saizi, Saizi ndio kuna changamoto kama zote, sababu kina mama zetu walikuwa na time, anajua tu ikifika saa 12 kila kitu iko sawa, sapa wanakula on time, anafanya programu zake on time, wakienda kulala wanaambatana wote. Lakini siku hizi tumejiba shughuli, shughuli ambazo hazina mbele wala nyuma. Saa 12 imefika, haujawasha jiko, we umekaa tu uko una watch TV. Saa 12 imefika, uko kwa simu, kisa na maana mzee hajaleta sapa, mwanamke hajaleta sapa. Saa 12 imefika, ndio uko kwa jirani unamalizia udaku ya mwisho. Niambie, mtaambatana wote pamoja? Atafika kwa nyumba, nyumba iko disorganized, hakuna mpangilio, amechoka, hauna muda wa kumpea maji aoge, sababu unakimbia kutengeneza sapa. Sapa yenyewe inatengenezwa ina hari, ni kana kwamba inapikiwa watoto, kumbe mzee pia anafaa kukula.
Amen.
Bwana asifiwe. Sapa yenyewe inaungua sababu like uko confused. Bwana asifiwe. Uko confused na kila kitu chenye unafanya pia kinaitwa confusion. Alafu wewe unatarajia ndoa isimame, unatarajia wakuite mke mwema, unatarajia plan B asipatikane, maana plan B akipatikana unatoa more fire. Wamenionaje? Kwani nimezeeka? Kwani sura yangu imebadilika? Lakini chanzo ni nani? Chanzo ni wewe. Chanzo ni wewe. Si tutaanza kurekebisha?
Yes.
Programu zipangwe kwa wakati. Wacha vitina kwa jirani. Wacha ku waste time kwa TV. Ati nisipoona hiyo programu yangu, siwezi fanya shughuli yoyote. Hakuna mtu atakusaidia kutengeneza hiyo nyumba. Utaiharibu kwa mikono yako ama pia utaitengeneza kwa mikono yako. Na kuna hii character pia wamechelewa, anasema tukujie na sapa kwa hoteli. Si kuna wale wako na hiyo character, tukujie na sapa kwa hoteli. Atakuja nayo siku ngapi kama hajachoka? Na utakuwa mwanamke ambaye ametosha kwake, ama ulienda kama unabahatisha. Sapa kwa hoteli, chips na kuku ambayo ni 800, lakini ukitumia common sense, ukinunua 800 kuku mtakula familia mzima, ibaki mpaka hata mtumie kesho yenye inafuata. Lakini wewe unasema nunua ya hoteli. Si tuko na sampuli kama hizo? Ama nadanganya? Ulienda ukijua umefika kuwa mwanamke ama ulibahatika tu ukaingia na ukaanza maisha? Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ndoa watu waliingia kwa njia tofauti. Njia ya kwanza ulipata tu mimba na ukaona ni dangerous, vile ulienda hivyo ndio ulianza ndoa. Bwana asifiwe. Mwingine alifuata pesa akasema hapa sibanduki hapa. Hakujua ni nini imempeleka, alikuwa amefuata pesa. Bwana asifiwe. Mwingine alifuata gari. Aliona hapa lazima mimi nitembelee kwa gari. Yeye mtazamo wake ni gari, si ndoa. Mwingine alifuata handsome man. Hautakula handsome man usipomtunza. Bwana asifiwe. Hautamkula usipomtunza. Kuna mwingine pia atamwadimaya kule nje, na kuna mwingine vile atamwadimaya, nimekuambia kwamba watasema uchi wako.
Na wakishasema uchi wako, Fatuma akishajua hiyo uchi wako, hauna bwana kwa nyumba, hauna bwana kwa nyumba. Watapiga tu story, lakini katika ile hali ya story, kwangu hata kutengeneza bedroom ni shida. Hiyo kitanda hakitandikwi. Hizo bed sheets wanabadilisha after a month, kama white imeturn imekuwa black. Kwangu hata kuoga ni shida, in the name of wamechoka. Bwana asifiwe. Niambie, katika ile hali yako ya confusion, ulitoka kazi ama ulitoka kibarua saa 12:30, saa 1 bado uko kwa jirani. Niambie utaoga saa ngapi? Na unang'ang'ana kutengeneza sapa, unang'ang'ana watoto hawajafanya homework, mzee karibu ataingia apate chakula. Niambie personal hygiene yako utafanya saa ngapi? Utabrush meno, utaoga, ama we utajitoza tu huko ndani? Vile umevaa ndio utaingia huko ndani, alafu natarajia hii ndoa ikuwe na amani. Huwa tunaita bulletproof. Umevaa kila mahali, kwa kichwa umeweka kofia ingine inanuka moshi, umenyonga jeans. Saa hii vile kuna baridi umeweka jamba, alafu unatarajia mambo ikuwe mzuri. Itakuwa mzuri kweli? Wakienda plan B kwa Fatuma, yeye amevaa gauni mzuri ya kupendeza, amefanya mpaka makeup hiyo jioni, sababu programu yake alipanga vizuri na hakuna kitu ameharakisha, ameprepare kila kitu vizuri. Fatuma. Sasa wakati ukianza kuomba ukilia kwamba pepo ameingia kwa nyumba yangu, wewe ndio pepo ama ule ndio pepo?
Hallelujah.
Wakati uko kwa maombi ya kufunga, ndoa yangu haina amani. Wakati unapiga simu kwa mzee, ndoa yangu bwana amekuwa hivi, umeangalia chanzo ya bwana kufika hiyo kiwango? Ama tunakuwa tu wepesi wa kuripoti, tunakuwa tu wepesi wa kuambia Mungu. Mungu pia huwa anaangalia matendo na pia atafanya uamuzi, aangalie kweli umekuwa mwanamke mwema ama we ndio umechangia. Si kuna story ya Vashti na Esther. Esther alilaumiwa akasema amefanya makosa. Si alipatiwa tu free. Na kwa nini si pia tunapeana alafu tunaanza kuita watu majina ngumu ngumu? Malaya, snatcher, huyu ni pepo. Unaanza kumplania vitu mbaya. Wengine wanaenda to an extent, wanapanga mpaka wezi, wanapiga hao wadada kwa barabara, wanawavamia mpaka kwa maboma zao. Kabla utekeleze jambo kama hilo, kaa chini ufanye mkutano wewe na mwenyewe, jiulize ni wapi nimekosea na ni wapi nafaa kurekebisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo tumemalizana nayo. Point number 2 ambayo pia tunachukulia tu kawaida. Wakati chakula cha jioni kimetayarishwa, kiko tayari, wewe mama unakula ukikuwa wapi? Baba anakula akikuwa wapi? Na watoto wanakula wakikuwa wapi? Ama mnashiriki meza wote, meza moja wote kama familia? Si tuko hapa familia? Nataka jibu. Mnashiriki wapi chakula cha usiku? Kwa jikoni, wengine wana watch TV, wengine wanasema niletee kwa bedroom. Ama hiyo chakula mnashiriki wapi? Kwa sitting room, kwa bedroom, kwa jikoni ama wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tunapata hiyo chakula cha jioni, Ni wakati mwafaka tunaungana kwa upendo kama familia. Na hiyo ndio wakati utatofautisha ama utajua zaidi kuhusu familia yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mmeketi pamoja, wakati mnasavu chakula, wakati mnaanza kukula, kama uko keen, kama mama ama baba, kuna tabia utadiscover kwamba hapa hii lazima nirekebishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wenye hawajui kukula. Nasema ukweli ama nadanganya? Kuna wanaume tu, kuna wanawake tu pia hawajui kukula. Unakula chakula kimejaa kwa mdomo, lakini unataka kuongea mingi. Unakula chakula inatokea huku na huku, lakini bado unataka kuongea. Utakuwa unafundisha watoto nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio wakati utadiscover kati ya watoto wako. Si kuna mtu anachunguzanga chakula kwa sahani, aone, ajaribu kukombea notes. Si kuna character kama hizo? Ama kwangu tu ndio iko?
Iko.
Sasa hiyo ndio wakati mwafaka wa kurekebisha. Sababu aka katabia si kazuri. Huyu mtu atagrow kama anakombea notes kila siku, na atakuwa mtu mbaya in future. Mimi umeniwekea chakula kidogo mpaka amehesabu nyama, anajua kwa sahani yangu kuna nyama mbili tu. Na kwa nini mama yako umeweka mingi? Na kwa nini ya fulani ni mingi? Hiyo tabia utadiscover kama mko wote kwa meza. Na utarekebisha mapema kama unataka kutengeneza familia mzuri yenye furaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndio utajifunza kutumia spoons, kutumia forks. Si kuna hoteli tukienda mambo inabadilika. Utatumia 5 hizi kweli ama utatumia fork na kijiko? Ama the Uluya in you itakwambia tu mimi ni
Omega.
wewe ni kumega. But tuna change standards. Maisha imebadilika siku hizi. Vitu zinabadilika. Na wakati mko kwa meza pale, hata wakati unafanya practice, hata ikianguka chini, si utacheka tu alafu utarekebisha. Na kwa hoteli saa hiyo wamekuita, najua neema inabadilika na neema inatosha kila wakati. Umejipata uko kwa high table na wameset kila kitu. Wewe hujawahi shika kijiko, hujawahi shika fork, kisu hata hujui unakataje hiyo ugali. Uoga itafanya ukule ama utajitoa mapema in the name of nimeshiba, na kumbe ndani tumbo inalalamika. Lakini wakati tunakutana kwa meza pale jioni, tujifunze tu, vijiko ianguke, tuokote, but with the time utapata kwamba wewe ni expert. Tumeona hizi vitu zikifanyika. Bwana asifiwe. Kuna hizi tea bags. Mtu anafaa kuegeza tu yote na kamba ihang, lakini kuna mwenye anataka ararue amwage. Bwana asifiwe. Naongea vitu za ukweli. Kuna mahali ilibidi mtu aseme hatujaomba, na kwa vile wenye walikuwa mahali pale hawakuwa wanaelewa Kibukusu, ilibidi ameambia mwenzake kwa Kibukusu kwamba ako kwa kitu zirarue, kashike tu na uweke kwa kikombe vile kako hivyo, na maombi ikaendelea mpaka ikafika amen. Sasa usipojifunza utajuaje? Huu mwaka neema ni tofauti.
Na imeonyesha mapema. Kama hujaona, Sasa tuanze kujiandaa kwa vitu vikubwa vikubwa. Na hizo vitu vikubwa vikubwa wacha ikupate kama tayari kwa ground ulitengeneza maneno. Bwana asifiwe. Usipojipanga utapangwa. Si mliwahi sikia kuna mahali mtu alienda, lakini sababu kuswitch kitanda on na off ilimshinda, yeye alilala kwa floor. Asubuhi akasema yeye hakuona kitanda. Wakiingia hapo ndani wakamwambia ulipress hapa, ati sijui. Sasa kama hujajifunza mapema ukakuwa na hiyo knowledge, utalala tu chini ya floor na kitanda iko hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu kingine ya kutusaidia kukula ama kushiriki chakula pamoja, pia tuna bond kama familia. Na bonding ni kitu cha maana sana. Kuna familia zipo kila mtu ako tu kivyake. Baba anaongeanga kama ameenda, mama huwa anajibu kama ako kwa jikoni. Watoto pia wana grow wakiiga tu huo mfano. Lakini tukijifunza kushiriki chakula pamoja, wakimaliza kila mtu ashukuru mama. Si unaona tuna bondi kama familia. Hata wageni wakikuja hawatajua kama kuna issue katika hii nyumba, maana wote tutapatikana kwa meza. Makosa ikue, makosa isikue, watu wote wapatikane wapi? Kwa meza. Si hata tu hiyo kukula pamoja moods itachange. Utakula chakula kama umekasirika kweli? Na chakula kama kimeandaliwa ni kitamu, utakasirikia chakula? Si utafurahia hiyo chakula? Na ukishiba bado utaendelea kukasirika? Au utaendelea kukasirika manake umeshiba. Utasema chakula leo ni kizuri, mama nani leo amefanya kazi mzuri. Watoto pia watasema chakula ni kizuri. Lakini you can imagine chakula kiko tu, nyama inaonekania tu kipande moja mbali, supu imejaa, nyanya moja tu ndio inaonekana. Na wewe unatarajia wakuambie mama nani asante. Itawezekana kweli? Hapo ndio Fatuma wanaingia ndani, sababu wanakaanga vizuri, supu ni thick, na wewe yako ni mrefu, sukuma yako nyanya na kitunguu zimejianika tu hivi. Kwa Fatuma kitunguu hata akionekani, nyanya haionekani. Bwana asifiwe. Lakini wakisema kuja mkutano ya Friday ya wamama, wewe uko busy, haupatikani. Na wewe ndio wa kwanza kulia, kwangu huku kuna maneno, kwangu ni kubaya. Hiyo maombi haitafanya kitu. Badilisha tabia zako. Tabia ikishabadilika, hata maombi itaflow. Bwana asifiwe. Lakini hakuna kitu mbaya kama unaomba na chanzo ni wewe mwenyewe. Shida ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Mtu afungue nami Methali 14 ndio tutaelewa ni nini niko naongelea. Mstari wa kwanza unasema, mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Ukikuwa na hekima utajenga boma lako, lakini hekima akikukosa tena kwa mikono zako miwili, wewe ndio utabomoa. Na si mara mingi tumebomoa. Kuna mtu ametusaidia kubomoa kweli? Bwana asifiwe. Mara mingi kuna vitu inafaa ibaki tu kwa hiyo chumba ya ndani, lakini utaipata kwa sitting room, utaipata kwa jirani, utaipata kwa mama yako, utaipata kwa rafiki. Hiyo cycle vile inaendelea kabla imalizike. Niambie, kutakuwa na amani?